Sudi, muda wako wa kuteseka umekwisha. Nimetumwa na mizimu ya kwenu nije ikusaidie.
Juma, it's you. What is it?
Why not me, Halima? Yaani hadi siku hizi salamu za kwangu hutaki? But anyway, najua kuna pahali nilikukosea sana. Najua nilichokifanya ni kitu kibaya sana, hata hakifai kusamehewa. Ila naomba unisamehe na turejee mambo yetu ya huko awali, tutengeneze maisha yetu tafadhali.
Wait, Juma. Did I tell you don't disturb me? Nilikwambia sitaki kukuona maishani mwangu tena. Leave me alone please, Juma. If you want peace in your life, leave me alone. Just walk away, please.
Lakini Halima, wacha nikwambie kitu moja. Wajua kwenye haya maisha hakuna binadamu asiyekosa. Nisamehe ukijua kwamba leo ni mimi, kesho pia unaweza ukamkosea mtu mwingine. Sijui kama unanielewa Halima, tafadhali.
Juma. Kitu ambacho haukifahamu ni kwamba mimi nishaolewa na ninaishi na mwanaume wangu ndani.
Ah, unasemaje?
In fact, I'm happily married. My relationship is stable, is healthy and I'm happy.
Hiyo nayo sikubali. Halima,
So mimi ni mali ya wenyewe.
Halima, wacha nikwambie kitu moja.
Excuse me.
Sikiza nikwambie, nipe nafasi nikwambie. Halima, sikia. Wajua hivi, wewe ndio yule mwanamke wa matarajio na matamanio yangu kwenye maisha, na kutambua wewe peke yako. Yaani nikakukosa hivi kwenye maisha yangu, maisha yangu hayapo. Tafadhali
Matarajio, my foot. Leave me alone.
Safi Juma, safi safi safi. Juma, ulikuwa unaniona mjinga sana, sio? Hmm? Mwanaume nimekuweka, nimekuvisha, nimekulisha, nimekufanyia kila kitu, bado unaenda kufanya umalaya.
Hey, wait, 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 wait. Who are you? Who are you?
And who the hell do you think you are to ask me who am I?
This is annoying. Excuse me, I got things to do.
Thank you. Ulihisi kunificha kuhusu huyo mwanamke? Ulidhani sitojua, sio?
sikiza nikwambie, sikiza nikwambie, ungenipa muda wachana na huyu,
Au unaniambia nini Juma? Hauna la kusema, maana nimesikia kila kitu, kila kitu.
bora hujasikia kutoka kwangu. Sikiza nachokwambia mimi.
Sina mengi ya kusema Juma. Sasa fanya hivi, tangulia, niendapo kufika nyumbani nipate umechukua vitakataka zako everything na uondoke. Ondoka kwangu.
Lati, haya ni maneno ya kuzungumzia.
That nini? Unataka kuona uwazimu wangu, si ndio? Unataka kuona drama zangu, si ndio?
Lati, sikiza nikwambie, haya ni mambo ya kuzungumzia.
Unataka kuona.
Wacha.
Toka hapa.
Lati jameni, sasa unanifukuza niende wapi mwenzio? Wajua tu hakuna pahali penye naweza enda. Njoo nisamehe.
Sikiza nikwambie, fanya nilivyokuambia. Nenda chukua takataka zako zote na utoke kwangu.
Sana, inateseka sana, nafsi yangu inateseka sana, naangamia pole pole, natafuta mwangaza, lakini kiza kinazidi
Bibi wangu huyo.
Bibi wako tena?
kunimeza.
Wapi huyo malaya wako?
Mbona hivyo? Mimi na malaya wapi na wapi? Wewe ndo bibi wangu.
Tito, mi si mjinga. Najua upo kwa mapenzi na Lisa. Yeye ndo ako na mapenzi ya kweli.
Ah, Tifa, mbona fika mbali? Tifa, nakupenda. Tifa baby.
Eh, niache. We malaya mkubwa.
Eh, jamani. Kwani huyu kafahamu nipo kwenye mapenzi na Lisa? Au kafahamu ni mimi niliohusika kwenye kifo cha Oti? Lakini chana yeye aende, kwani yeye mzuri.
Inateseka sana, inateseka sana, nafsi yangu inateseka sana, naangamia pole pole, natafuta mwangaza, lakini kiza kinazidi kunimeza. Inateseka sana, naanguka tena,
Nahisi nimechoka na nina kiu sana. Acha nikae hapa kwanza.
Basi ngoja nikanunue maji. Naomba mnisubiri hapa narudi.
Pia mimi kuna kitu nataka kuendea. Nakuja, sawa Wanda?
Ah, sawa basi msikawie.
Sawa.
Naanguka tena, naangamia. Yeah.
Ningejua itakuwa hivi, ningemkubalia tu Oti mapema. Mbona Tito akanifanyia hivi? Kenye nilimpea tu ni mapenzi tu, alafu akaamua kunifanyia hivi. Kwa mimi nilikosea wapi?
Tifa! Tifa! Mbona unalia? Alafu mbona ulikuwa unaongea peke yako? Shida iko wapi?
Nipo tu sawa.
Kwa hii hali? Alafu kwani leo hujaenda kwa mpoa? Tifa! Wewe Tifa! Nini mbaya na huyu msichana lakini?
Juma. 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 Vipi Juma? Mbona katika hii hali? Afu begi ya nini huku kwa njia baba?
Nafsi yangu inateseka, siwezi kulala,
Hivi kwema?
Ndugu yangu, kusema kweli sio kwema. Mwanzo huwezi jua sasa hivi tunavyoongea, sina pa kwenda, sina pa kulala. Baba mwenye nyumba tayari ameshafunga nyumba ya kwake. Mwanzo nilikuwa nimedaiwa sana sana sana, nimekaa kwa muda sijapata kulipa.
Afu brother, ni kiasi kipi cha pesa ambacho kinahitajika? Maanake mi nahisi na uwezo na naweza kukusaidia bado.
Ndugu yangu nakwambia, yaani kiasi ya pesa na ambacho nilikuwa nahitajika kilikuwa kikubwa mno.
Nilijaribu kusimama, lakini miguu haibebeshi. Kila siku ni vita, vita na mimi.
Si hiki kiatu cha Wanda hiki?
Pia mi sielewi.
Da, kwani nini kinaendelea? Unajua Sudi alipotea tu hivi hivi. Nilikuja nikapata gunia na viatu tu hivi hivi. Kweli hapa kuna kitu kinaendelea.
Imefika pahali na ambapo ameuza vitu vyangu vyote vya nyumba, ila nina ombi moja ndugu yangu.
Ombi gani kaka?
Nilikuwa naomba unitafutie chakula cha siku 2-3, hata kama nitakuwa nalala pale chumbani kwako. Mwanzo nimesha kuambia tayari, mimi mbele wala nyuma, nipo hapa kwenye njia, sijui naelekea wapi.
Wala usitie shaka kaka. Mimi naelewa maisha ya mjini. Leo mimi, kesho wewe.
Ndio hiyo mwanangu,
Swala la chakula lisikutatize mwana.
hapo nitashukuru.
Twende zetu kwangu.
Ila ndivyo na maana nakupenda sana yani. Wajua rafiki wa kwangu utanibebea.
Nakusaidia. Aya, Juma,
Ndugu yangu.
karibu sana huku ndo magetoni.
Nashukuru.
Karibu.
Mbali.
Wala usijali.
Nashukuru ndugu yangu.
Sawa.
Yaani siku najua kama unaweza niokolea hivi.
Aya. Sasa cha msingi wewe jinsi upo nyumbani.
Karibu ukae.
Nashukuru.
Alafu si nilikwambia naishi na yule binti huku ndani?
Oh, ule mmoja wa siku ile
Ndio huyo sasa.
mwenye nilikwambia ulete kwenye
Oh. Ngoja nimuite umuone. Halima!
Abe! Naja, subiri kidogo Musa.
Juma. Yuaja sasa, msubirie. Halima! Halima!
Naja Musa. Unasemaje?
Vipi? Halima?
Niambie Musa.
Vipi, uko sawa?
Niko sawa, niko sawa, niambie.
Haya, basi. Na yule rafiki yangu.
Oh, rafiki, mmetoana wapi na yeye?
Ah, rafiki wangu toka kitambo.
Some friends are not worth it.
Mbona hivyo? Halima,
Niambie Musa.
uko sawa?
Niko sawa. Nipo humu ndani, nifuate kundani.
Musa.
Juma.
Hapana, hii haiwezekani.
Juma. Kuna nini?
Ah, Musa, hapana bwana. Kama hii ndio urafiki, hapana, haiwezekani.
Juma,
Haiwezi.
Kwani ni nini kimeendelea? Halima! Halima!
Musa, niambie.
Njoo.
Sawa. Unasemaje Musa?
Oya. Unamfahamu yule kaka alikuwa hapa?
Ah, simfahamu. Mbona nimfahamu?
Na uhakika?
Mbona nikudanganye Musa?
Sawa basi.
Ah.
Kuna jambo linaloendelea hapa. Mbona Juma katoka hivi? Alafu Halima sema hamjui.
Nafsi yangu imevunjika kabisa, machozi yananiangamiza.
Leo natumai kimeeleweka. Kati yangu na wewe, nani mwanaume? Si ulijiona jeuri sana na huyu wanda wako? Leo kimeeleweka.
Moyo wangu nakata tamaa, nakatishwa maisha, inateseka sana, inateseka sana, nafsi yangu inateseka sana, naangamia
Sasa unaweza endelea kuringa kama kitambo. Nilikwambia nikitaka jambo lazima nilipate. Ila ya swaiba mtamu. Sasa nyie mtabaki hapa mpaka kifo kiwakute.
Sudi, Sudi, muda wako wa kuteseka umekwisha. Nimetumwa na mizimu ya kwenu nije ikusaidie. Shika hii pete. Hiyo pete ina uwezo wa kufanya kila kitu, na ukiamini kila kitu kitakuwa sawa.
Hello mafans wetu wa PK Movies 254. Nipo hapa kuwataarifu kuwa hatutaweza kuendelea na series yetu ya Nafsi Yangu kwa sababu ya matatizo ambayo yametukumba, ni matatizo ambayo yapo nje ya uwezo wetu. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba mkatusamee sana. Najua pia sio kupenda kwetu, lakini hatukuwa na ya kufanya. Nilichokuwa nawaomba ni kuwa muwe na subira, sababu tutaendelea kutengeneza kazi nyingine na hivi karibuni kazi itakuwa, project ipo tunaendeleza. Kwa hiyo naombeni muwe na subira, msituame. Pia muendelee kusubscribe na mlike video zetu, tunawapenda sana. Pia ningependa kusikia kutoka kwa wenzangu huku. Tuanze hapa.
My name's Sir Faisal Tanzale, nilikuwa na act kama Alima. So guys, naweza omba muwatch our movies on YouTube, PK Movies 254. Subscribe, like, comment and share.